Lakini hapa ninapohitimisha, nataka tukumbushane watumishi wa Mungu juu ya kujishughulisha kiroho kumtafuta Mungu. Sisi hatujawekwa tu tuwahimize Wakristo, achana na ile ya kwenye ratiba kwamba tuna ibada Jumapili, tuna fellowship Jumatano, tuna fellowship Ijumaa. Hongera kwa hiyo ratiba. Lakini hiyo ratiba ni ya waumini au na wewe umo? Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hiyo ratiba sisi tumo. Kuokoka ni neno. Nakwambia kweli, kuokoka ni nini? Lakini kumtafuta Mungu ni bidii. Kuamka saa 8 ili uombe ni juhudi. Ndio maana hakuna mahali kwenye Biblia panasema tunaokoka kwa juhudi. Biblia inakiri tunaokoka kwa neema. Ni neema inatuokoa. Ila kuacha kitanda sana, kujenga tabia ya kuwa mtu wa kujishughulisha. Mimi labda leo sasa nikiongea nikiwa mchungaji hivi naweza kueleweka, lakini kama kuna kitu nimekipigia kelele ni juu ya hili kundi kuto kujishughulisha na mambo ya kiroho. Hivi hata hapa mtu tukisema hebu tupunge mikono, anahisi kama sio wa kiwango hicho. Ni watu wa Mungu, wachungaji, tuna Mungu wa private, hafanani na yule ambaye waumini wanamtafuta. Waumini wanakuja morning glory kila siku, na wakifika pale wametingwa. Ukiwaambia mpige makofi waumini, wanapiga makofi kwa nguvu, wanapiga vigelegele. Sisi tumepoza kistaarabu, tulisoma theology mwaka mmoja kabla sijajiunga na chuo. Niliwahi kuhubiri makanisa mawili pale. Dakika ngapi? Nilipomaliza zile dakika, nataka kurudisha maiki, watu wakapiga kelele, mwache mahubiri. Na mmoja akaropoka, tumekula ugali masaa mawili pale, mahubiri ndo dakika 2, dakika 4. Sasa yule mchungaji alikuwa anapiga kelele, sio wa dhehebu letu. Nashukuru Mungu, huo ujinga hauwezi kuwa keka.
Amen.
Nambariki Yesu aishi. Nimepewa dakika 4, lakini nikaenda kanisani kwetu. Nawaambia tusifu hivi, hakuna anayepiga makofi. Tupunge mikono wapendwa, hakuna anayepunga. Kwa hiyo swala la kumtafuta Mungu sio swala la kikundi, sio swala la watu fulani. Saa nyingine hata tukiomba kwa bidii, yaani tunaonekana tunaomba kwa sababu ya uchanga wa imani. Tulilogwa na nani? Tulilogwa na nani? Nani mchanga hapo? Na saa nyingine mimi sisemi kuchangamka ndo Roho Mtakatifu. Hata kupooza nako sio Roho Mtakatifu. Saa nyingine unaweza ukachangamka na mashetani na unaweza kupooza na mashetani. Kwa hiyo haina haja ya kujisifia kuchangamka wala kujisifia utulivu, maana hatujui kilichokutuliza ni nini. Kuna tofauti kati ya unyenyekevu na kuzubaa. Sasa hata waliozubaa nao wanataka kusema wanyenyekevu. Na kama utulivu huo ni wa kimungu, tutaonaga na maisha mengine.
Amina, watu wa Mungu. Sasa ninachotaka kuzungumza hapa mwishoni, ili tukiombee wachungaji. Hakuna aliyewahi kupata ufunuo amekunja nne anakunywa soda baridi. Soma Biblia. Watu walipata ufunuo wakiwa wanamtafuta Mungu. Anaeleza Yohana anasema, nilikuwa kwenye kisima cha Patmo, ilikuwa ni siku ya Bwana, nilikuwa katika Roho, ndipo anapata ufunuo. Kila eneo ulipo kuna vitu Mungu anavijua juu ya hilo eneo, na anatakiwa pate muda wa kuwa karibu na wewe ili asemezane na wewe, ili asemezane na mimi juu ya mazingira niliyonayo na nini kinapaswa kufanyika. The problem is, do I have time with God? Nina muda na Mungu? Mwaka mmoja nilikuja Tukuyu kuhubiri, nikapata homa ya ghafla, nikalazwa. Niko pale namuuliza Mungu, sasa mimi nimekuja kuhubiri, halafu napata homa, sasa nalazwa, sasa hii ni nini sasa? Na ndio kwa mara ya kwanza niliwekewa drip, nilikuwa sijawahi kuwekewa drip. Ndio kwa mara ya kwanza mimi nalazwa, yaani nikiwa nimejitambua hivi ndio nalazwa. Na nikafikiri yale maumivu ya sindano wanapochoma, ina maana drip wakikuwekea maumivu ni yale mwanzo mwisho mpaka maji yanapoisha. Kwa nikaanza kumbembeleza nesi anipe ninywe, nikamwambia mimi kwa kunywa maji niko vizuri tu. Hebu nipe hilo drip lipite huku, kwani lazima lipitie huku, si hata huku ni huko huko vinakutana. Lakini nikaambiwa nimetafuta muda wa kusema nao, hauna muda, nimekulaza hapa niseme na wewe. Kwa hiyo nikalala pale, sio kwa sababu ya ugonjwa, ni kwa sababu sina tabia ya utulivu, ili Baba aliyeniita, aliyenitunza, aliyeweka vipawa na karama anisemeshe nini cha kufanya.
Amen.
Na hiyo ndio shida. Ibada ziko guruguru. Ukishaona ibada kidogo, mzee wa kanisa amekuja kunong'oneza tena na kidogo tena amekuja, ina maana haina maandalizi hiyo ibada. Na hiyo sio ibada. Ibada ya saa moja unakuta kijana saa moja ndo anakuja kujaribu kuwasha vyombo. No. No, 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 no. Mungu huyu tunayezungumza habari zake ni kwa vile aliamua kujishusha, ni mnyenyekevu Mungu wetu, akaitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi, lakini uweza na nguvu zake havijashuka, ziko pale pale. Mamlaka yake haijashuka, iko pale pale. Tusijaribu kumuondoa kwenye kiti cha enzi kwa sababu ya mitabia tusiyotaka kubadilika. Zipi? Zitoke wapi? Zitoke wapi? Tutakabwa na wachawi mpaka tuitikie abe. Sisi tumeweka saa nyingine fellowship mara mbili kwa wiki. Hamtuzidi walevi. Walevi wanaenda mara ngapi kwa wiki baba? Wachawi wanaroga mara ngapi kwa wiki? Nani majanga hapa sasa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nani majanga hapa watu wa Mungu? Swala la kumtafuta Mungu ni kama swala la sadaka. Swala la sadaka sio la waumini, ni letu wote. Endelea kula zaka, utakuwa mchungaji lakini lalamishi. Hali ngumu, hali tangu tunakutana Januari, hali ngumu, mwezi wa 8 hali ngumu. Wewe Biblia inasema heri kutoa kuliko, heri kutoa kuliko. Mchungaji mmoja aliniambia nisipaswe kutoa zaka kwa sababu mimi ndio mna zaka. Endelea na hayo maneno ya kimungu. Wewe endelea na maneno ya kimungu. Halafu na mwisho wake kinatokea nini? Zaka. Kuna kitabu nakiandika, hakuna mtu Power gani? Kwamba tuna huduma ya kuomba. Maombi ni ya kila mtu. Maombi ni ya ndio. Alifundisha rafiki yangu hapa. Sikiliza. Kwenye maisha ya Yesu lazima umsome kwa pande mbili. Msome Yesu kama Mungu, msome Yesu kama mwanadamu. Na kuna vitu Yesu alikuwa anafanya kama mwanadamu na vipo. Kwa mfano, ukisikia mahali Yesu alilia, hakulia kama Mungu, alilia kama mtu, alilia kama mwanadamu. Halo? Ukisikia alisikia njaa, hakuwa kwenye ngazi ya Mungu, kwa sababu Mungu huwa hali. Ukisikia Yesu alienda kwenye maombi, hakwenda kama Mungu, kwa sababu Mungu huwa haombi. God is a provider. God is a supplier. Ndiye anayeachilia vitu huko ili vije kwetu. Sasa Mungu anawezaje kuomba? Yesu alikuwa anatupa lesson. Ukipita hii njia, jishughulishe. Ndio maana wale wanafunzi walikemea. Pepo lilifanya nini? Yale majamaa yalikuwa na akili timamu. Na yapenda nini? Akamwambia Yesu, okay. Halo? Tuambie pale tulivulunda wapi? Yesu anasema mambo mengi. Maombi ya kufunga. Na sisi muda wa kufunga hatuna. Biblia inasema tuamue kuwa fire au kuwa baridi. Hapo katikati ni majanga. Kuna somo nimeliandaa linasema kiburi cha waliofanikiwa kinavyozuia mafanikio ya wengine. Kwa sababu kila anayefanikiwa si Mungu anamfanikisha. Sasa kama waliofanikiwa wana kiburi. Luka 6:12. Luka 6:12. Angalia uone Yesu anapokesha kwenye maombi. Hapo mimi na wewe tumelala. Alafu nitakwambia 12. Aliyeona anaweza kusoma. Luka 6:12. Luka 6:12. Nani ameona? Mstari wa 12.
Nasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nani aliyekesha? Jamani, nani alikesha? Sisi ni wafuasi wa nani? Tuko pamoja kweli? Watumishi wa Mungu, sikiliza. Kitoto cha simba ni simba, hata kama ni kidogo, kwa sababu kina damu ya simba na kina huluka hiyo, na unaona kilivyokaa, kimekaa mkao wa kuwinda. Nilikuwa tayari kama nakufa, wacha nifie hapa. Kwa hiyo ulipoita watu wanaoumwa wasimame, nilikuwa sikuoni wewe, nilikuwa namuona Mungu anayeniona mateso nilionayo. Akaniambia bahati mbaya leo shetani aliamua kuja ya Mungu. Kamuuliza, wewe shetani alikuwa maeneo gani tena? Akasema yupo, ulikuwa naye kule madhabahuni. Aliye tayari kubeba sadaka zetu, lakini sio kubeba madhaifu yetu, ayasogeze kwa Mungu aliye hai. Wapendwa, tukifika hapo, kuna umuhimu gani wa kuitwa wachungaji? Natafuta nini sasa mimi? Uchungaji unanipa nini? Uchungaji unaongeza nini sasa? Raha yangu kama sikuona watu wanafunguliwa, sasa kingine nini? Raha yangu kama sikuona kanisa linakuwa, nilikuwa na watu kadhaa, watu wanaongezeka, watu wanaimarika, watu wanashuhuda, nasema nilikuwa hivi, sasa niko hivi, nilikuwa. Raha nyingine ni ipi? Ni ipi wapendwa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mimi ninapita na hubiri, napita Kuna vitu tunaweza kuchelewa kuelewa, vingine ni vya kiimani, tutaelewa baadaye. Shida ni kwamba watu wanafikiri vitu vya kiroho tutavitafsiri kithiolojia, na waambia ni kwamba kuna vitu vya kiroho vinamtaka Roho Mtakatifu. Wewe hebu sema amina. Kuna vitu vya kiroho ili tupate maana halisi tunahitaji msaada wa nani? Ndio. Ndio. Na ndiyo maana soma Biblia. Waliompeleka Yesu msalabani sio walevi, sio wavuta bangi, ni wataalamu wa theology. Yale yaliyobobea ndio yalimpeleka. Nisingetaka kuwa miongoni na kikundi fulani kilikuwa kimekuja shuleni. Naenda pale namkuta babu kikongwe anatetemeka tu, yuko jikoni. Mabinti wa miaka 20 mpaka 22 wanacheza karata. Nikawauliza, what is going on here? Why are you not cooking? Wakaniambia there's no problem. Hapana, ni bora nilale na njaa, lakini nilale na Yesu wangu aliye hai. Kama ataruhusu nilale na njaa, wacha nilale, ni ushuhuda natengeneza wa kesho. Lakini tunafikaje hapo? Nenda 7:21.
Mathayo 17 mlango wa 17 mstari wa 21, neno linasema
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Nenda Yoeli 1:13. Yoeli 1:13. Yoeli 1:13. Nani ameona tusomee?
Joeli 1:13 inasema, jikazeni mkaomboleze enyi
Soma tena.
jikazeni,
No.
njoni mlale usiku kucha katika magumu, katika majunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiliwa katika nyumba ya Mungu wetu.
Katika magunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ukuhani ni gharama. Ukuhani sio cheo